Monkey, umeshafanya homework?
Sijafanya. Wewe mwake yangu inakuhusu nini?
Sawa, kama hutaki kufanya homework. Sasa ni muda wa kuoga. Nenda kavue hizo nguo zako na cheni, uende uoge.
We, naijua hiyo. Ina maana siku hizi duniani kuna wawili wawili. Dola, badilisha plani. Mimi uniwezi. Umeingia namba mbaya. Ulikuwa umefuata cheni, ni ngumu kupata cheni. Humu ndani hauwezi kuingia. Nataka nijue baba yangu yuko wapi. Najua yuko kwenye matatizo.
Ukimtaka babako unapaswa kuleta hiyo cheni. Usipoleta hiyo cheni, babako umpati. Kuna mawili, umpoteze babako au ulete cheni. Upo lazima kumpoteza babako kwa ajili ya cheni. Ili umpate babako, nigaie hiyo cheni, babako utampata.
Tusisogeleane. Simama huko huko. Tupeane distance, sawa mama? Nilikuwa na shida na wewe.
Shida.
Hizo jeuri zako sasa naomba uzipunguze, sawa? Nijibu vizuri maswali yangu nitakayokuuliza. Binti, lengo la kukuita hapa na ndio maana nimeomba tukae kidogo mbalimbali, sawa? Kwa sababu matukio yako yananipa wasiwasi. Lengo la kukuita ni kuulize tu jambo hili. Wewe binti ni mchawi sio mchawi?
Mjumbe, mimi si nikwambia sio mchawi. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sio mchawi. Na yule shangazi ambaye mlikuwa mnaishi naye pale nyumbani, umemfanya kitu gani?
Mjumbe, mimi sijakuelewa.
Hujanielewa? Utanielewa tu taratibu. Tunakwenda taratibu mama, sawa? Taratibu tunakwenda. Yule shangazi mliokuwa mnaishi naye pale nyumbani, sawa? Mpaka amefiwa na mumewe, ulimfanya kitu gani?
Mimi nashangaza tuna ugomvi wote.
Hamna ugomvi wote. Na kifo cha mumeo unahusika vipi?
Kwa hiyo mjumbe, mtu akifa mimi ndo nimeua.
Inasemekana wewe ni mchawi. Kwa nini hutaki kukubali hili jambo? Na kwa nini hutaki kuliweka sawa? Kwa sababu maana kukuuliza hivyo, kuna vitu ambavyo vimetokea nyumbani kwangu baada ya shangazi kuja, kuna mambo ambayo tuliweka sawa katika msiba wa mumewe, lakini kuna vitu vilitokea pale nyumbani. Na nielewa sijui vitu vimetokea pale na akakutaja wewe. Naona tutazi na waka. Na si kawaida nyumbani kwangu kutoka tatizo kama hilo. Na akakimbia akakutaja wewe. Sasa nataka unieleze binti vizuri.
Mjumbe, labda mmekosea jina. Mimi sio mchawi.
Wewe si ndo Dola?
Ina maana Tanzania hii dola ipo mmoja. Hata Marekani kuna dola. Mjumbe, hapa duniani madola hapo wengi. Labda mmenifananisha.
Sio mchawi. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Kesi wewe na bibi chifu bado itaendelea pale pale. Sawa? Kesi ile bado itaendelea. Mimi naamini wewe ni mchawi na ile kesi ya bibi chifu tutarudisha tena pale pale. Ila tu nikuombe binti, nikuombe sana binti. Tafadhali usije ukanizuru. Unajua sisi tunaishi jamii na jamii, sawa eh? Kama uelewi, yani watu na watu. Na sisi ni viongozi. Sasa isifikie kwamba nakwambia swala hili ndio ukaja kunifanyia mambo sio. Tafadhali binti, naomba sana usinizuru. Umeelewa?
Kesi ya Bichifu sishaisha.
Kesi ya Bichifu inakuja kwa sababu nishajiaminisha wewe ni mchawi. Na hiyo kesi ndio ambayo alikuja kuizungumza Bichifu. Nimeamini kwamba wewe ni mchawi.
Sawa, nitakuja. Lakini mjumbe, ukae mbali na hili swala. Usipende kupeleleza sana.
Binti, kukufuatilia vipi? Mimi ninachotaka kwamba hili swala tuliweke sawa. Mimi sishakwambia ni kiongozi. Nipo katikati ya watu, kupatanisha. Sasa ukiniambia nijihadhari au niwe makini katika lipi tena binti? Kesho tukutane pale kwa Bichifu Hili swali tuliweke sawa. Sijui umeelewa binti? Kwa hiyo ukijifanya kwamba wewe machinoo sana wa uchawi, kuna watu wana uchawi zaidi ya kwako, sawa? Na kuomba kesho tukutane kwa bichifu tuzungumze hili swala.
Kwa hiyo mjumbe unanitisha?
Hapana, mimi sikutishi, nakwambia. Mimi nataka hili swala tuende kisheria. Muishi kwa amani. Sijui umeelewa? Sasa ukijifanya wewe labda upo zaidi zaidi au huwezi jua wana uchawi zaidi ya kwako wewe. Nachokuomba kesho tukutane kwa bichifu.
Usinitishe mjumbe, wewe nenda na kazi yako.
Sio kama nakutisha, nakwambia kweli.
Vipi mjumbe?
Shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Vipi hali?
Salama, karibu.
Asante mama, asante.
Mbona sikuelewi?
Utaendelea. Hamna tatizo mama.
Haya, karibu basi.
Unajua mama, nimefuatana na binti yule Dola.
Dola?
Huyo huyo binti. Mpaka hapa mlangoni. Sasa nafika hapa simuoni, ndio maana nimeshangaa mazingira yapi katoka hapa.
Dola?
Ndio huyo binti. Dola huyu kwa sababu nilimwambia nije naye hapa.
Umeona mjumbe? Majibu yangu ya kesi umeyaona mwenyewe.
Sasa huyu mama ni mtihani.
Mimi nilivyokuambia siku ile labda ulisema namsingizia au ni muongo.
Mama, siwezi, yani sijasema kama namsingizia na nakiri ile neno. Mtoto yule mchawi kweli. Balaa nililokutana nalo nyumbani. Mtoto yule hafai. Hafai.
Mimi simuonei. Ndio maana nilileta kesi kwako. Sasa umeamini mwenyewe?
Mama, unajua hii kesi sio tena ya kusingiziwa. Hii kesi ya kuona macho. Ya kuona. Ushahidi wake uso na macho nimeona hivi. Hebu hayupo ndani kweli huko ndani hayupo?
Sijamuona Dola. Ndio maana mimi nashangaa unavyoniambia umekuja na Dola.
Oh. Sasa mama, tufanye kitu kimoja tu. Mimi nimekuja naye, lengo lilikuwa kutengeneza, kujenga, kuyazungumza mambo kifamilia. Sasa hayupo, tunafanyaje? Tunazungumza nini?
Maana mlengwa ndio wewe kapotea mazingira ya kutatanisha, tunaongea nini?
Lengo kuu tulizungumze hili swala tulimalize. Wewe ni mzazi, mimi ni mjumbe. Tuzungumze hili swala kuhusu binti, mkae kwa amani. Akuache uishi kwa amani kama familia. Mimi naomba wewe binti tumpeleke polisi. Na wakumkamata ni nani? Ni wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye ushahidi wa kila kitu. Mimi sina ushahidi. Huyu mama ambaye alikuwa anaishi naye hapa nani, shangazi huyu, alikuja pale nyumbani. Lakini ghafla kilichotokea nyumbani, naona taa zinawaka zinazima natokea nijenge nyumba yangu, hiyo hali hakuna kabisa, haijawahi kutokea. Lakini shangazi yule alikimbia. Alikimbia shangazi yule. Na jina la mwisho alitaja ni Dola. Sasa mazito kweli, mazito.
Mazito.
Hapa tuungane kabla hajatuzuru, tuungane tumpeleke polisi.
Nimekuelewa mjumbe.
Kwanza kachukue Alabi.
Sawa.
Kisha kuchukua Alabi, tuanze kumtafuta taratibu taratibu. Tukimkamata yule polisi.
Mjumbe,
Dola.
nilikwambia kaa mbali na kesi yangu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Hata kama Dola kunizalilisha hivi. Eh? Mimi ni kiongozi. Hivi umenilaza hapa. Angalia watu jinsi wanavyoniangalia.
Ni kitu gani mlichokipanga wewe na Bichifu dhidi ya kesi yangu?
Hakuna chochote tulichokiongea mimi na Bichifu. Hatujaongea lolote Dola. Nakwambia ukweli. Haki ya Mungu, hatujaongea lolote.
Kiufupi, ukiendelea kunifuatilia usije ukanilaumu. Ukae mbali na kesi yangu. La sivyo kitakachokukuta tena usije ukanilaumu.
Sasa Dola, hayo mambo tena yanakujaje kujaje tena? Eh? Yanakujaje binti? Tambua mimi ni kiongozi hapa mtaani. Eh? Mimi kwani nina vita na wewe Dola? Au nina ugomvi na wewe binti mrembo kama wewe? Eh? Mimi ni kiongozi hapa mtaani, usinifanye namna hii, usinizalilishe.
Sawa, mimi ni mchawi na kutuma kwa Bichifu ukamshawishi anipende kama alivyokuwa ananipenda zamani.
Hilo tu. Hilo tu mama. Ah, hilo limeisha. Sasa hivi naenda kubadili nguo ndani, naenda huko huko. Naenda kumpanga vizuri, yatakwisha tu mama, yatakwisha tu haya. Mimi nitahakikisha naongea naye vizuri. Yatakwisha tu. Ila nakuomba mamangu, nakuomba. Yakisha haya, naomba usinisumbue tena. Usinifanye hivi ulivyonifanya hivi. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa.
Ah.
La sivyo utajua kwa nini watu wananiita pesa, yaani dola.
Hapa nimeamini wewe ni pesa kweli. Hapa nimeamini wewe ni pesa kweli.
Kilichotokea iwe siri yako na usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia mimi na wewe tutakula sahani moja.
Mie tena ninyanyue mdomo wangu niwaambie watu, huyo mke wangu mwenyewe nani hajui? Nikitoka hapa nawaambia nilikuwa chooni nakoga basi. Sizungumzi mimi, sizungumzi. Wallahi Dola, sizungumzi mimi. Sizungumzi kwa mtu yoyote. Na usirudie tena kunifanya kitu kama hichi. Mimi hapo nimekuheshimia, nimekuheshimia mama. Ndio umenilaza hapa wewe, kumbe wewe. Ah, Dola. Yapo, yani nimeamini wewe ni mchawi wa kisasa. Uchawi wako unatumia kwenye Bluetooth sende. Eh? Ah mama, nimeamini. Ukisikia nimenyanyua tena mdomo wangu kukushughulikia wewe swala lako kama mjumbe. Ah, nifanye chochote kile. Chochote kile. Mimi nimekuruhusu. Kwa hivyo sirudii.
Kwa hiki ulichokiona, unatakiwa kufahamu kwamba mimi Dola niko hivi. Kaka, usiniogope.